Watu wengine wapo wanasema ati Ruto asikufe. Mimi nataka kuambia Ruto, wakati ulikuwa na campaign, ulikuwa unatembea kwa makanisa ukisema wewe ni mtoto wa Kristo, wewe ndo unapatia watu uhai. Saa hiyo mapastor ushajua wewe ndio muongo mkubwa. Ruto, toka nje uambie Wakenya kitu ulifanyia Wakenya. Hizi shida zote venye watu wanakufa ndio ulileta zote. Ruto wewe, hata kama ni kifo inataka kukuua, hata ikuue saa hii. Kwa sababu hizi shida zote unaona watu wanaenda na maji. Hizi shida zote wewe ndio umeletewa Kenya.
Nini?
Mimi nataka nikuambie Ruto, toka nje uombe msamaha. Waambie Wakenya uliiba kura yao. Waombe msamaha. Ndio usikufe. Hiyo nywele bado haijatoka. Bwana, itatoka hadi ubaki, utakaa kama mtu mwenye ako na ukimwi. Sasa ni wakati yako ya kutoka nje uombe msamaha. Usamehe, ukiomba msamaha utasamehe, utakufa saa hii. Na mimi nataka nikuambie William Samoei Ruto, mimi naona wakina Kimbikimbi wanakudanganya hapo, hataki ukufe. Ruto, Wakenya wengi wanaumia kwa sababu yako. Ruto, watu wengi wanalala nje kwa sababu yako. Ruto, wewe ndio unafanya watoto wengi waendi shule. Ruto, wewe mtu mmoja umefanya watu wengi hata hawawezi oa. Mtu anatembea akiongea peke yake kwa barabara, maisha imemfikisha mwisho. Ruto, umefanya mtu mwenye alikuwa anaishi kwa one bedroom sasa ameenda kuishi kwa nyumba ya mabati. Mwenye alikuwa anaishi kwa nyumba ya mabati sasa ameenda kuishi kwa nini? Amekuja kuishi hapa Jacaranda. Sasa hiyo ndio mtu bado anakutetea usikufe. Bwana Ruto, wewe kufa. Hata tafadhali tubaki na Gachagua. Wewe ukufe tubaki na Gachagua. Na mimi nataka niwaambie wale MP wenye wanachaguliwa ni wataki, wanaenda kupitisha msaada. Wao wanataka tu wapatiwe mshahara nono nono. Unapata MP anapatiwa mshahara, ye tumbo imefura kama balloon. Na hawezi fanyia wananchi kazi. Alafu yeye anataka kukula pesa tu. Mimi nataka niambie MP popote mko. Mkuwe example kama Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ndiye anapiganga mdomo lakini anafanya maendeleo huko kwao. Mtu kama Sudi ndiye hajui kusoma lakini amefanya maendeleo. Babu Owino ndio namba 1 na hii Kenya ndio anafanya kazi. Lakini watu kama wakina nani, mtu mwingine tumbo yake imefura hapa anatoka hapa nini, huyu anaitwanga nani huyu Mluya? Aladwa. Mtu anakula kuku tatu MP mzima. Tumbo imefura inakaa kama balloon. Yeye akitaka kukupatia pesa na kupatia 50 bob imezeeka ndio hata wewe usijai tajirika. Alafu mnasema ndio MP. Ndio wakati waambie. Mimi nataka kuambia Millie Odhiambo ni MP wangu, wewe pia fanyia watu kazi. Wacha kuongea kizungu mingi. Kizungu mingi na wewe ni slay queen. Bwana wacha mkuwa kama wakina Babu Owino, wakina Sudi. Sudi hajui kusoma lakini anafanya kazi.
Sana.
Sasa nataka niwaambie wewe MP wenye mnaona mmeweka vitambi hizi zimefura kama balloon. Mfanyie wananchi kazi. Na kama mwezi fanyia wananchi kazi, sisi tutakuja kuwatoa kwa hizo viti. Si 2027 imefika. Mtaenda nyumbani mapema. Na nataka niambie wananchi, kama unajua MP wako hafanyi kazi, ni time ya kumpeleka nyumbani 2027. Msibembeleze wao MP. Na nikiongelea hii swala wanasema Raila na Ruto, nani msaliti? Bwana, hiyo ni kitu rahisi. Ruto ndiye amesaliti Wakenya. Ruto alitudanganya akitupa Biblia chini hivi. Unga tunanunua 50 bob. Saa hii unga yenye tunaweza nunua bei rahisi ni ile unga ukikula ni kali. Hata huwezi simamisha. Hiyo ndio 150. Na ile iko na kitu inaitwa thought. Alafu ile unga yenye ya soka at least unaweza kula. Ile miaka 250. Alafu mtu anakuja anasema hapa, anakuja anasema Ruto ndio, Raila ndio msaliti. Bwana, hata wewe utafute Raila wako akuwe msaliti. Bwana, wakati Raila anateteanga Wakenya, nyinyi mnakuwa mmejifungia kwa manyumba. Alafu mnasema Raila ni msaliti. Hata nyinyi ende mzae baba yenu mwenye anaitwa Raila akuja watetee. Na Raila bado ni Raila wetu. Hata asimame anguke, bado ni Raila wetu. Na mimi nataka kuambia nani Wakenya, mwenye amefanya hii Kenya imeharibika ni Uhuru Ruto mmoja, kwa sababu wakati Uhuru alitoka kwa kiti tulikuwa tunanunua salad 130. Sasa salad ni lita moja 230, ile salad ile imewekwa maji, lakini ile yenye imekuwa sealed ile ni 350. Unga ya ugali, unga ya chapati tulikuwa tunanunua 100.
Sasa ni 300. Ile biscuit tulikuwa tunanunuanga 5 bob, sasa wametoa ndani imebaki tatu. Ukifungua imebaki tatu. Haya, condom ilikuwanga tatu 50. Sasa wameweka condom moja, condom mbili 100. Sasa nyinyi mnataka kusema nani msaliti hii Kenya? Royco ilikuwa inanunuliwa 5 bob. Sasa ni 15 bob. Candle sasa ni mbao. Sasa nyinyi mnataka kusema ati Raila ndo amesaliti Wakenya. Ruto ndiye amesaliti Wakenya, na mimi nataka niwaambie Ruto popote huko. Bwana, kama unataka usikufe, teremusha vitu zenye watu wanatumia bei ya chini, na kama utafanya hivyo wewe utakufa mapema na tutakuzika.